Siasa na ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi, ni kwamba baadhi ya wazee wa Kaya kutoka eneo bunge la Likoni wamemshurutisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na kutaka kumwomba msamaha kufuatia cheche za matusi alizozusha ama alizomzushia gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Wazee hao wamesema kutoa matamshi hayo kwa gavana Joho ni sawa na kutusi kaunti ya Mombasa. Wazee hao wameapa Sonko ama wamempa Sonko siku 7 kuwasilisha msamaha wake, la sivyo watamlani. Mwanahabari mwenza Charlene Mwende na kima cha taarifa hiyo.
Baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kupewa tiketi cha Wiper kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, Sonko amejipata taabani. Hii ni baada ya kutoa matamshi ya matusi kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho.
Mimi nasikia kuna watu watukana watu, sioni kwa sababu gani watukana watu kama hao, na wao watu na watukana watu wanataka nini katika jimbo hili? Kwa sababu mtu yeyote anayekwenda kwa watu mpaka anaingia vizuri taratibu ili apate kupata kile anachokitaka. Lakini mimi naona watu waingia kwa rafu hapa ili wapate kupata matakwa yao. Watapata namna gani kwa watukana watu? Maanake ukimtukana mtu mmoja akiwa ni kabila fulani, basi hukumtukana yule mtu mmoja, umetukana watu wote. Wote umetukana.
Wakiongozwa na Fuzi Hamisi ambaye ni mwenyekiti wa wazee wa Ngambi, wazee hao wanasema kuwa hulka ya Sonko imewaghadhabisha kiasi cha wao kumlaani ikiwa hataomba msamaha, huku wakisisitiza kuwa Sonko hana udhuru wowote ule wa kuzungumza bila heshima.
Tunalani huyo bwana aliyetukana watu, tunamlani sana, na kama yeye hawezi kukoma, basi sisi pia, sisi si karagosi, sisi hatuwezi kuja kunyanyaswa. Ni mtoto mdogo sana, na situmie pesa kama ni kisingizio. Hata sisi tulizaliwa ndani ya pesa. Kudharau, anadharau akina gavana wetu hapa, anamtukana, anasema yeye hapana sultani nini na nini. Nani aliyemtuma kwanza? Na kama ombi msamaha, yeye atakuwa kwenye shida kubwa sana, atajikuta yuko kwenye shida kubwa sana yeye. Na kome na kome. Na kuna wanawake wengine huko huko pia aliwapanga yeye kutukana wakina mbunge wetu hapa Mama Mishi Mboko. Hii tabia itakoma na ikome sana. Na pia tunamwambia DCIO kama kuna mambo hayo yanaendelea na huko kuna hivyo vitu wafuatilie, si mambo ya kunyamaza. Sasa tuwezi kunyamaza hata kidogo. Na hii vita, yeye asipoomba msamaha within 7 days akatafute pale apige kura, si hapa, si hapa Mombasa.
Siasa vilevile zilizuka, chama cha Wiper kikilaumiwa kwa kuchangia katika uzorotaji wa amani katika kaunti ya Mombasa na vilevile katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance kutokana na uamuzi wa kiongozi wa chama hicho Kalonzo Musyoka wa kumteua Sonko kama mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Saif Mwamuri akisema kuwa Sonko aliifeli kaunti ya Nairobi, hivyo basi ugombeaji wake katika kaunti ya Mombasa una tashwishi.
Wale waliompa nafasi kuanzia huko kwenye Wiper mpaka chini, hasa Wiper ambao tunailaumu ilijiunga na mheshimiwa na baba yetu Raila Amolo Odinga kuja hapa, alafu tena wao ndio wanachafua kila kitu, ambapo mwenyewe Raila amewaamini hawa ni wenzangu, nitafanya nao kazi. Leo anakuja chafua Mombasa na kutukana viongozi wa Mombasa. Hatutakubaliana yeye atutukanie Mama Mishi Mboko, hatutakubaliana yeye atutukanie gavana wetu wa jiji la Mombasa Bwana Ali Hassan Joho. Hii haitawezekana, na ajue hapo kila anapokwenda aende na heshima na aje aombe msamaha, aje aombe msamaha wazee wenyewe wa Kijimijikenda, wazee wa kaya, ili sisi tuweze kumsamehe, la sivyo ataendelea na kutukana. Basi wazee Watamlani vibaya.
Mike Sonko atawania kiti cha ugavana wa Mombasa pamoja na mgombea mwenza wake Ali Menza Mbogo ambaye ni mbunge wa Kisauni. Atamenyana katika kinyang'anyiro hicho cha Agosti 9 mwaka huu na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Nasir wa chama cha ODM, Hassan Omar wa chama cha UDA, William Kingi wa chama cha PA na aliyekuwa mbunge wa Nyali Hezron Awiti. Charlene Mwende, Look Up TV.
Asante sana Charlene Mwende.